Naam. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina trend huko mitandaoni ni kuhusiana na ukaribu wa MBOSSO na mwanadada YAMMY. E bwana, YAMMY na MBOSSO bwana wamekuwa na ukaribu wa muda mrefu sana kwa sababu wameshawahi kutoaga ngoma ya pamoja, na tunafahamu kabisa kwamba MBOSSO ni moja kati ya wasanii wazuri sana kwenye upande wa uimbaji wa mziki wa aina ya Baibuda. Lakini pia the same thing applies pia kwa bibie YAMMY ambaye yuko chini ya Nandy kutoka The Princess Records ambayo ni lebo ya Nandy. Kwa hiyo YAMMY ni msanii pale wa kwanza kabisa kusainiwa. Ni kwamba YAMMY bwana na yeye naye pia the same same ameonekana kwamba ni ana ubora mkubwa sana kwenye upande wa kuandika nyimbo za aina hiyo hiyo ambazo anazimba MBOSSO. Kwa hiyo wana hicho kitu in common, yani wana hiyo issue, wana share kwamba YAMMY ni mkali wa kuandika nyimbo za Baibuda. The same thing applies pia kwa upande wa MBOSSO, na yeye pia yuko hivyo, lakini lebo ni tofauti, lakini wote pia wanafanya vizuri, wana fan base kubwa na uwezo wao kila mtu anaufahamu kwamba wako vipi katika swala zima la kutengeneza ngoma zao za namna hiyo. Sasa ngoma iliyopita ilikuwa poa sana, lakini inavyoonekana sasa hivi huenda kuna mawili. Either ni kwamba kuna ngoma nyingine inakuja kati ya YAMMY na MBOSSO, maana wana ukaribu, yani ukaribu wao umezidi kuwa mkubwa. MBOSSO na YAMMY bwana wamekuwa wako karibu mno, yani kwamba YAMMY yuko very close na MBOSSO, mahaba yamepitiliza, wanaonekana wakiwa wanashikana shikana, jambo ambalo linaonyesha kabisa wazi kwamba hawa bwana hata kama ni kazi tu inakuja, lakini still kuna kitu kingine kinaendelea kati yao. Yani lazima kutakuwa na mapenzi tu kati ya YAMMY na MBOSSO. Yani lazima watakuwa wanapendana kwa sababu sio poa huko mitandaoni bwana, video zao zina trendi na wakiwa wanatoma sana toma sana. Yani YAMMY anamshikashika MBOSSO vilivyo na MBOSSO naye pia the same thing applies kwa YAMMY. Sasa kutokana na ukaribu wao huo kupitiliza, ni kwamba imekuwa ni trending story huko mitandaoni, watu wengi sana wanazungumza na watu wanajiuliza kwamba je, kati ya MBOSSO na hii issue ya MBOSSO kuwa karibu na YAMMY ni kwamba kuna wanapendezana kuwa wapenzi au la. Kwa mfano kuna peji hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na ukaribu wa MBOSSO na YAMMY, jinsi ambavyo mambo yanavyoonekana huko mtandaoni. Nataka nikusomee hapa wameripoti nini, wameandika nini na nini ambacho kinaonekana kuendelea kati yao. Bwana, kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana Kajol na Sharkan wa Bongo sasa hivi ni YAMMY na MBOSSO. Wameachia ngoma yao nyingine tena ya pamoja ambayo inafahamika kwa jina la Nitadumu Naye. Sikilizeni alafu hebu mtuambie mnaipa asilimia ngapi. Habari zinazopatikana pia mtandaoni ndo hizo, na ni moja kati ya story ambayo ina trend sana. So in short ni kwamba kuna project yao kumbe mpya kabisa inakuja hivi karibuni, au yo, yeah, of course imeshatoka bwana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba umeona, inaonyesha kwamba hicho ndo kitu ambacho kinawafanya wao wawe karibu hivi. Kwa hiyo hii ni ngoma ya pili tena wanatoa wakiwa pamoja. Lakini pia kuna mdau mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana MBOSSO na YAMMY wameshikana, wanashikana sana kimahaba, kiukweli wamepitiliza. Wameandika kwamba bwana YAMMY naona bwana anafurahi sana na MBOSSO. Wanaonekana kama wanadai wenyewe kwamba ni marafiki, wanafanya kazi pamoja, lakini inaonekana wazi kwamba kuna jambo lingine linaendelea chini chini. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kuna page hapa ya Wasafi wenyewe wamekuja wamesema kwamba bwana msimshauri huyo dada kuhusu mimi, anawataja. Umeona wameandika hivyo kwamba bwana huo ni ujumbe wa MBOSSO. Ameandika kwamba bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba watu waache kumshauri YAMMY kwa sababu YAMMY anawataja kwake mambo ambayo mnamshauri. Umeona? Lakini pia kuna page nyingine hapa na comment hapa zimekuwa ni nyingi by the way. Nataka nikusomee pia comments ambazo zimejitokeza baada ya hizi video kutrend huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha MBOSSO akiwa anashikana shikana na YAMMY. Kwa mtu ambaye anaitwa Hatua ya Imani anasema kwamba asante Mungu tumeshinda salama kwa nguvu, sio nguvu zetu bali ni kwa neema yako. Kwa mtu anasema kwamba mtoto YAMMY kautaka. Na mwenetu kazi yake ni moja tu. Kupiga chini uvimbe juu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kitovu kama deshi ya kuku. Unasema kwamba bwana kuna wadada wana vitovu kushinda hicho, ila wamejistiri tu, just respect yourself. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba YAMMY bwana siku hizi amekuwa anaposti sana video akiwa anaonyesha kitovu chake baada ya wadau kusifia kwamba binti ana kitovu kizuri. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana anafanyaje huyu dada, mbona kama vile anaenda kasi mno. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kitovu kama meza ya waini.
Haya, kwa mtu akisema bwana, kitovu gani sasa hicho kiko hivyo, nimelia sana aisee. Kwa mtu akisema kwamba kinachoendelea bwana hapa ni uhuni tu, kujistiri hapana, aibu naona mimi wallahi tena. Kitovu chenyewe sasa. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kuna wadau wameonekana kutopendezwa. Kuna watu wanaonekana kama vile kutopendezwa na mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni baada ya MBOSSO na YAMMI kushikana shikana, lakini pia picha pamoja na video za YAMMI akiwa amevaa shanga ambazo shanga zile zina jina la MBOSSO na kitovu chake kikiwa nje. Kuna watu naona hawajapendezwa kabisa na hivyo vitu. Lakini kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana wewe binti, hebu acha upumbavu. Kuna mtu anasema kwamba bwana, ameandika kwamba vinyanya mshenzi button. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kumekucha, nilikuwa nasubiri mkiwa na nguo ya YAMMI. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine anasema kwamba haya bwana, kinachoendelea sisi yetu macho. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hii ni nyimbo tu au kuna jambo lingine hawa wanalifanya? Kwa mtu anasema bwana, tuombe Mungu yasiwe ya leo tu, yaendelee na kesho. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ndo avae kama chura jamani. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana, kamuiga Zuchu na Mondi ndo anachokifanya hawa. Kumuiga Zuchu na Mondi ndo anachokifanya. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba hizi drama na hizi video ambazo zinasambaa mitandaoni za MBOSSO na YAMMI, wengine hapa wamekuja wamedai kwamba wanamuiga Zuchu na Diamond. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, tunajua mnayopeana, najua ni mambo ya Gomora. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, so it is what it is. Naona wadau bwana, kuna watu hapa wanamshawishi au wanamshauri YAMMI kwamba awe anavaa kwa kujistiri. Kuna wengine wanasema kwamba kuna wengine hapa wanahisi kwamba MBOSSO na YAMMI bwana, kuna mapenzi yanaendelea, sio tu kwamba ni nyimbo ambayo wanaipromote kama vile ambavyo tunavyohisi huku mitandaoni au tunavyoona kwamba kama vile labda kuna track wametoa pamoja, hii ni mara ya pili, ni ngoma nyingine tena ya pili, labda ndo wanafanya hivi kwa ajili ya kupromote ngoma yao, lakini wengine wanahisi wazi kabisa kwamba hapa bwana hawa bwana hawa wanapendana. Umeona bwana. So ukiwa kama mdau, kwanza kabisa unazungumziaje kolabo za MBOSSO na YAMMI? Bila shaka utakuwa umeshasikiliza ngoma yao ya kwanza na hii nyingine tena ni ya pili. Kama na yenyewe pia umepata nafasi ya kusikiliza, hebu tuambie unaizungumziaje, umeionaje, ni ngoma kali au la? Lakini ukiachana na hilo, vitu ambavyo vinaendelea kati ya MBOSSO na YAMMI huko mitandaoni navyo pia una kipi cha kuzungumza? Unahisi kwamba hawa ni wapenzi au wanaelekea kuwa wapenzi au ni kazi tu? Na kama ni wapenzi, unazungumziaje kapo hii? Unaona kwamba wanaendana au la? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.